Mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo amefunguka na kusema kwamba alikuwa mlimani katika maombi na Roho Mtakatifu kamwambia kwamba siku ya tarehe 29 Oktoba hakutakuwa na maandamano kabisa kabisa kabisa. Na hizi ni clip ambazo mchungaji Mashimo alikuwa akizungumza kuambia watu ule ujumbe ambao ametoka nao mlimani ambao Roho Mtakatifu amemwambia kuhusu siku ya tarehe 29. Sikia kile ambacho amekizungumza Mchungaji Daudi Mashimo.
Sikuonekana. Leo ni tarehe 24. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 2025. Bado siku 4 nchi ya Tanzania ingie kwenye tarehe 29, tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025 ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa amani, ni tarehe ya neema. Bwana akaniambia nikiwa kwenye maombi, mwanangu, kawaambia Tanzania tarehe 29 ni tarehe ya amani, hakuna maandamano, hakuna ghasia, hakuna fujo. Waambia Tanzania siku ya tarehe hiyo ni tarehe ya baraka. Yeye Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, yeye amesema yuko pamoja nasi. Wacha nikwambie Tanzania, naitwa mchungaji wa taifa, naitwa nabii wa Bwana. Wacha nikwambie hakuna neno lolote kwenye kinywa changu linalotoka bure. Mapenzi ya Bwana lazima atimizwe. Bwana akaniambia nikiwa kwenye mlima, milima ya Kisarawe, nikimwita Bwana, Bwana akasema tena, mwanangu, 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 mchungaji wa taifa, wacha nikwambie kwamba hakuna maandamano ya ghasia wala hakuna vurugu. Tarehe 29 waambie wa Tanzania wakapiga kura, waambie wa Tanzania wakatekeleze. Majira ya Bwana hayajafika, majira ya maandamano ya ghasia hayajafika. Waambie wa Tanzania tarehe 29 ni tarehe ya amani, tarehe 29 ya mwezi wa 10 ni tarehe ya neema. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza, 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 sikiliza. Yes, yes.